Tatu za ndoa. Na hongereni kwa zingine zote zilizotangulia, kwanza siku ile mlipotangazwa rasmi kuwa parokia, na bado zikaendelea, na leo tatu tena. Hongereni sana kwa kuimarisha imani yenu. Hongereni sana wanakwaya kuimba, ni UKWAKATA bila shaka. Nadhani kuna wengine vile vile huenda ni wachumba sugu huko ndani. Kauli mbiu ya parokia kuimarisha imani, na mojawapo sasa kuhakikisha wote wamefunga ndoa wanakomunika. Sawa jamani? Sio unafika unaimba vizuri alafu mwili wa Kristo unaangalia upande mwingine. Hapana. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli, tulishike hilo, ni muhimu. Sasa kuna kwaya ngapi hapa? Kuna za Vigangoni. Mtakatifu Terezia mtoto Yesu, mnyoshe mikono. Mtakatifu Yuda Tadei, Moyo Mtakatifu wa Yesu. Sisi nyie watoto nyie, kwani kwaya nyie huko? Mimi naongelea kwaya huko kata nyie. Hongereni. Na vile vile salamu kwa wale ambao hawajafika. Mwasalimie, mseme kuimba ni wito, na kwa sababu hiyo huna budi kuimba. Na tunapokutana kwenye tukio kama hili ni la kiparokia, tuonyeshe umoja wetu. Sawa jamani? Kwa hongereni sana. La mwisho ambalo ningeomba nilitaje hapa, tunajua kwamba watoto hao wameimba vizuri, Bagamoyo moto. Tunasonga mbele. Nimefurahishwa sana kwamba mlianzishwa na Mbweni. Je, mnaishi kama wazazi wenu? Mbweni, si bila shaka ni Mbweni hii hapo. Mbweni Mpije ndio alianzisha hapa, sio? Kama nilivyosikia kwenye historia, sio?
Walikuwa wanahudumiwa na Mbweni. Mara ya kwanza alikuwa anahudumiwa na kigango cha Mbweni.
Ndio nasema kwamba historia yenu inaanza na Mbweni, sio? Kwa hiyo manake mmezaliwa na Mbweni. Baadaye Mbweni wakawakabidhi kwa Bagamoyo, si ndio hivyo? Ndio maana nawauliza mko kama wazazi wenu. Mbweni hii. Ukitoka hapo unaweza kutembea kwa mguu unafika Mbweni. Mtakuwa ajabu mkiwa tofauti. Sawa jamani? Nitawashangaa. Na kwa sababu mjitoe kama wazazi wenu. Mkilaza tena mkalalalala hapa Bagamoyo moto. Kwa tunaenda mbele, tunasonga mbele, tunataka tuende mbele, tusonge mbele. Na watu wote macho yako Bagamoyo, kuna nini huko? Watoto wameimba kuna moto. Unachoma? Hapana, ila unawaka, unaangaza, unatoa mwanga, ndio muhimu. Sasa leo kwa namna ya pekee kabisa napenda sasa kabisa nivitangaze vigango hivi viwili hivi kuvipandisha hadhi kuwa parokia teule. Kwa hiyo kutoka leo tuna parokia teule ya Mtakatifu Yuda Tadei Kiharaka. Alafu tuna parokia teule ya Mtakatifu Terezia Mtoto Yesu Msongola. Kinachofuata, hamna nyumba ya mapadri. Ukienda pale unaona kanisa nzuri pale Yuda Tadei, hakuna nyumba ya mapadri. Ukienda Mtakatifu Terezia Mtoto Yesu, hakuna nyumba ya mapadri. Sasa tutatangazaje kwa parokia? Mnafikiri mpaka lini mtataka kuwa parokia? Bagamoyo moto. Kwa hiyo sitegemei kupata jubilei ya parokia teule hizi.
Eti miaka 25 ya parokia teule wapi? Nawapa mwaka mmoja. Makofi hayo ni wajibu. Kwa hiyo nikitegemea kwamba siku moja sio lazima nitoe taarifa, nitapita huku niangalie nyumba ya mapadri ya Yuda Tadei. Hamna. Hawa jamaa mwaka unapita. Niangalie nyumba ya mapadri Terezia Mtoto Yesu, wameweka msingi. Mwaka umepita, nashindwa kutangaza parokia. Nakuja tena mwaka unaofuata, hata msingi bado. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Nasema jamaa vipi sasa? Mbona makofi yalikuwa mengi? Yalikuwa yanaashiria nini? Kuzomea au kufurahi? Kwa kama ni kufurahi, ndani ya mwaka mmoja tunaona nyumba hiyo inaanza kuonekana. Sawa jamani? Kwa hiyo ni wajibu. Hapa kabla sijatangaza niliandika andiko hili mkiwa Kigango. Kwa hiyo nimeandika juu ya bahasha Kigango. Kwa ni kigango cha Mtakatifu Yuda Tadei Kiharaka, ambayo sasa hivi ni parokia teule kwa dakika chache zilizopita. Waje wachukue barua. Mwenyekiti achukue. Haya, hongera kwa niaba ya waumini wote. Haya, kigango cha Msongora, Mtakatifu Terezia Mtoto Yesu, ambayo sasa ni parokia teule. Haya, hongera kwa niaba ya waumini wale. Na vile vile kwa baba paroko nampatia vile vile andiko hii, ataweka huku kwake. Hizi parokia teule bado zitakuwa chini ya uratibu wa baba paroko wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Kiharaka pamoja na halmashauri yake. Na kwa sababu hiyo parokia teule ya Mtakatifu Yuda Tadei wasije wakajidai wamejitenga. Mtabaki parokia teule milele yote. Lakini mkishirikiana vizuri na paroko wenu mtafanya vizuri. Vile vile Mtakatifu Terezia Mtoto Yesu Msongora, hivi hivi. Mshirikiane vizuri na parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Sijawatangaza kwa parokia ila ni parokia teule. Ni ngazi muhimu sana ya maandalizi kwenda kuwa parokia kamili. Sawa jamani? Na ningependa nione vile vile mambo kadhaa kuelekea parokia. Kipato chenu mnaweza, sadaka yenu, alafu vile vile zaka zenu, mnaweza kumlisha padre. Hicho ni kigezo. Mama Kanisa ameunda jimbo la Bagamoyo kwa makusudi mazuri, akitaka waumini wa kanisa Katoliki wapate huduma za kiroho kwa ukaribu zaidi.